Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza tena kuibuka tena na kitu kingine.
Okay.
By the way, hapa ameposti video ambayo inaonyesha aina ya gari ambayo Diamond Platnumz ikaweza kuinunua, na akaandika kwamba fahamu hii gari mpya ya Diamond Platnumz hapa.
Yep. Okay.
Anasema gari hii ni ya kifahari, inaitwa Cadillac Escalade Concept 1 Curve ya mwaka 2015 kutoka Lexus Motors. Anasema gharama yake wanasema ni dola za Kimarekani 320,000 ambazo ni sawa na milioni 740 za Kitanzania. Ni moto.
Pesa, pesa. Milioni haya bei zinachengana. Baba Levo akasema kwamba yeye na risiti anaziona, risiti zipo.
Ameshaziona.
Pesa manake akasema kwamba ni bilioni 1.5.
Sasa wenyewe wasafi kwa wasafi wanachengana.
Yaani hapa sio kina Juma Lokole wenyewe wanaingia Google. Au manake unajua kina Juma Lokole inaonekana ni taarifa za kwenda ku Google. Lakini Mwijaku nani Baba Levo hicho kaandika ni huenda ni taarifa za alizoziona, si kwamba hapa kweli gari ya Mondi Diamond akamwonyesha hapa listi.
Kajitungia kichwani sijui.
Akasema okay, akaandika pale moja kwa moja.
Wana muamini Baba Levo
Naweza nikamwamini. Kwa nini usimwamini ndugu yangu? Kwa sababu hawa wapi kina Juma Lokole wanatuletea kama taarifa fulani za kusoma, kwamba tusome kwamba hii gari aina ya gari hii ina kwamba wameenda ku Google kwamba anazipata kwamba gari hii na aina hii huwa zinauzwa bei hii na hii na hii.
kwamba taarifa za Google, kwamba mtu yoyote akiingia Google anakuta maelezo kama hayo.
Kumbe inaweza kuuzwa hiyo bei, lakini kufikisha hapa Tanzania ikafika kwenye hiyo pesa ambayo kaitaja Baba Levo.
Baba Levo
Kwa maana yake ndo makodi nini kufika bandarini pale mpaka kufika kwa Mondi ikafika B 1.5.
makodi kodi manini.
Kwa hiyo hapo ikawa kweli kuinunua ni milioni 740, lakini kuisafirisha mpaka kuifikisha hapa na makodi kuilipia ikafika B.5.
Anasema mimi nahangaika mpaka leo sijafanikiwa kununua baskeli ya laki tu jamani.
Inabidi sasa hapo ndo kuheshimiana.
Sio kuheshimiana, wazidi kupambana zaidi.
Yaani Max nitakuwa sasa ukishaona hivyo, ukiona mwenzako hadi kanunua hivyo sema da, basi nisimuongee kwamba jamaa hana kitu.
Na ni mimi nazidi pia kupambana.
Na mimi nipambane, na mimi one day kwa level yangu na mimi nipate cha kwangu.
Huyu mwingine anasema kwamba utapata tu, kwa sababu kwamba kila muomba Mungu hakosi lake fungu. Naamini kwa kodra za Allah ipo siku utapata vikubwa zaidi ya hiyo gari.
Amin inshallah.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba vyenye anampa ndo vikubwa kuliko gari. Anasema muhimu ni kushukuru kile ulichonacho, hivyo hivyo ndo vikubwa kwako.
Okay. Bila alivyo navyo na anavyopewa na Mwenyezi Mungu.
Vyenye anampa ndo vikubwa kuliko gari.
Sawa kweli.
Muhimu kushukuru kwa vitu ambavyo
Ulivyo navyo.
hivyo ndo vikubwa kwako.
Kweli.
Mtu mmoja anasemaje kwamba kuna mtu kuna muhindi fulani hivi anapendaga kumsikiliza, anatoaga maneno fulani hivi ya kujifunza katika maisha.
Yeah. Okay.
Anasema kila mtu kwamba aliulizwa swali kwamba je, kila mtu hapa duniani akipambana anaweza kuwa milionea au bilionea? Akasema watu sisi ni kama vile chupa za maji.
Okay.
Kwenye chupa za maji kuna lita 1, kuna lita 2, kuna lita 3. Sasa wewe kama ni lita 1 unaweza ukapambana ukapata baskeli. Kumbe ile chupa ambayo ni wewe imejaa, imeshafunikwa, ukizidisha tu inamwagikia. Kwa hiyo unakuwa unapata hela lakini zinapotea.
Napotea.
Lakini yule mwenye lita 5 labda mwenye lita 2, mwenye lita 3 atakuwa anapata baskeli, mwisho siku anapata gari, anapata nini, anapata nini. Kwa wewe shukuru kwa ulicho nacho.
Ulicho nacho.
Yani huo ndo ubilionea wako. Yani umekomea hapo.
Ndio ulichokipewa. Sawa sawa. Kwa maana yake ilizika na ulicho nacho.
Rizika na ulicho nacho.
Kwa kila mtu
Kama unahisi kwamba bado, pambana. Kama ni kweli wewe ni lita 5, utajaa.
One day.
One day, yani ipo siku tu utajaa.
Okay.
Lakini kama wewe ni lita 1, pambana mpaka unakufa na baskeli yako.
Kwa wale wa masim tank,
Yani hela unakuwa unazipata sawa, lakini zinaisha.
watu wenye masim tank wale lita 10,000 kwa bar kama sisi hapa bado sana tuna utajiri uko mbele. Lita 10,000, yani ngoja nizijaze itakuwa ni changamoto sana.
Nani wewe?
Kwa hiyo maana yake pesa nyingi sana.
Lita 10,000.
Kwa si bado sana. Hao lita 5 watu.
Kwa hiyo manake wewe kama unahisi bado utakuwa unapata hela na ile hela inafanya kazi.
Okay.
Ndio maana wanakuambia kwamba hata Diamond unaweza kukuta kipindi anaanza zile kazi zake, harakati zake, pesa ambayo alikuwa anapata watu wengi sana walikuwa wanaipata, lakini akawekeza, akatengeneza redio, akatengeneza sijui nini, lakini pale mwanzo kipindi anaanza kuipata ilikuwa ni pesa ya watu wengi.
Yep. Okay. Ilikuwa ni pesa ya walio wengi wanamiliki hizo.
Yaani walio wengi unakuta hata anamiliki milioni 1, lakini ile milioni 1 mtu unaweza ukapata milioni 1 na ule milioni 1 mwingine milioni 1, lakini baada ya miaka 5 katika wale watu milioni 1, mwingine anakuta na milioni 100, mwingine anakuta 20,000.
Uliopata milioni 1. Mwingine ameshaishiwa kabisa, analala kwenye mtaro kama maji. Hatari sana.
Kwa hiyo hiyo ni elimu dunia.
Sana. Sure point sana. Wale wazee wa hivyo wanaongeaga madini ambao tunataka tujifunze kwamba kila mtu ameandikiwa cha kwake.
Ana riziki yake.
Kama wewe ni wa hivi, kama wewe labda riziki yako ni kwenye kifuniko cha kidogo kile cha maji. Hapo hapo hamna namna, hiyo hiyo tu yani unachanganyikiwa yani
Utapata jelo jelo tu. Ukipata bukuteni inapotea hata au niangusha. Ukija kuchanganya mfukoni haimo.
au ndo kuta unafanya hadi ugomvi kwa sababu umepata shilingi 10,000, nitakupasua mimi, nitakulipa.
Unapasua unamlipa ile 10,000 yote.
Unaenda kupekwa selo, unalala kule alafu unalipa, maana yake tena zero. Ndio maisha hivyo, umeandikiwa hivyo hivyo, utakuwa kuteseka. Lakini sasa watu wa lita 10,000 sisi tumetulia pembeni. One day tutakuja tujaze mdogo mdogo.
Sasa kwamba bora wewe umeongea ukweli, sio Baba Levo. Kwa sababu kwamba hii ni ya mwaka 2021, ila ni gari kali sana. Kwa sababu kwamba nikajua bilioni kumbe milioni. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hata akitembelea la gharama akifa si anazikwa na mchanga tu.
Anaanzaga wale wa kutishia amani watu maisha, yani wale ndo walitumwa yani kukosesha raha watu wengi sawa.
Watu wanaokatisha kata. Wanaokatisha na tamaa.
Ukifika hapo sema ila kweli eti sasa tufanyeje sasa, tusitafute hela. Hamna bana, haya mambo tutakuwa tu unaishi unaenjoy maisha. Umeona kama ikifikia tu mauti yakakukuta fresh, Mwenyezi Mungu atakuwa ameishia hapo. Lakini umefanya baadhi ya vitu kama jamaa aishie kumiliki gari live na hivi.
Kweli. Kwa sababu kwamba hongera sana kwake. Kwa sababu kwamba nasikia hakuna sheli inayoweza kuihudumia. Kwa nini sasa?
Inatumia damu au eti hamna sheri. Kwa hiyo inatumia mafuta gani?
Ni mtu linaandika alafu linatulia linasikilizia.
Anatoka kabisa, anahamia peji nyingine ya udaku kuna nimeshavuruga kwenye nini huko.
Umeingia saa kwamba anasema gari lenyewe ndani lime nini? Limekoki. Limekoki. Kweli zuri ila sio jipya, ni la second hand. Umeingia saa kwamba kumbe ina umri sawa, kwamba sawa tuna haka kama sex kangu. Anasema kwamba ningekuwa kwamba tuna share birthday. Kwamba ningekuwa sijui nini, ningekuwa tu tungeshare birthday. Kwa sababu kwamba wale sio kwamba wala sio hiyo, alafu kumbe ni ya mwaka 2015, alafu akacheka. Ni ya zamani hivyo.
Kwa hivyo 2015 ni mbali.
Inabidi walinunua gari ya mwaka 2021.
21 mpya. Yaani ina miezi 5. Asi mwezi wa 6 sasa hivi. Kwa hiyo kanunua mwezi wa 5. Ilikuwa na miezi 5 tu ipo imetengenezwa. Kwa hiyo hata imetengenezwa hata mwezi wa 3. Yakavuta weka hiyo hiyo. Weka ndani kwangu hapo.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sasa tutapitana na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.